Lakini Chama wakati huu tunamzungumza bwana ni mali ya Young Africans ambaye kwa mara ya pili leo ametambulishwa, na hii ni kutangazwa rasmi.
Yeah. Kutangazwa rasmi.
Ile alitambulishwa rasmi, sasa ametangazwa rasmi. Utofautishe ya mambo. Wananchi wenyewe wanakuambia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, raia wa Zambia, ni mchezaji halali wa Young Africans. Chama ambaye kiwango chake kimekuwa kivutio machoni mwa watazamaji, amejiunga na Yanga akitokea kwa watani hapa nchini. Kiungo huyo ambaye ana uzoefu wa soka la Tanzania alianza kuonyesha uwezo wake hapa nchini mwaka 2018 alipotua kwa mara ya kwanza akitokea Lusaka Dynamos ya kwao Zambia. Kwambia ujio wa Chama katika kikosi chetu unaongeza wigo mpana katika eneo la kiungo cha ushambuliaji. Rekodi za Chama katika ligi kuu ya Tanzania bara zinaonyesha kwamba amecheza mechi 139 akifunga mabao 27 akitoa pasi za mwisho 54, huku michuano ya CAF katika misimu 6 iliyopita akicheza mechi 44 amefunga mabao 15 akitoa assist 6. Haya ni maboresho ya kikosi cha Yanga katika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu ujao. Wanasema Yanga wenyewe tukiwa tuna malengo ya kutetea mataji yetu yote tuliyobeba msimu uliopita ambayo ni kama tunavyoyajua NBC Premier League, kuna CRB Federation Cup, huku pia wakihitaji kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuishia robo fainali msimu uliopita. Chama tayari anaungana na wengine ndani ya kikosi cha Young Africans ambao ni Prince Mpumelelo Dube, Shadrack Boka, Abubakar Komeni pamoja na Aziz Andabwile. Kwa mujibu wa George Ambangile anaambia bwana, huyu mtu wa kwao kabisa, hakuna Andambwile.
Andabwile.
Andabwile sio Andambwile. Na hata yeye mwenyewe kaandika Andabwile.
Andabwi.
Sio Mbwi.
Sio Mbwi, ni Andabwi.
Mbeya hiyo au sio?
Mwambalaswa.
Ayo.
Azizi Andabwile Mwambalaswa.
A nda bwi le, hakuna mbwi
Bwile. Mwambalaswa. Malafyale hiyo.
bwana. Huyu hapa Ali Shaban Kamwe kwanza akizungumzia hichi kinachoendelea, anakuambia usajili wa Chama atatambulishwa mara 5.
Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ametua Tanzania na leo amekuwa mchezaji wa kwanza duniani kutambulishwa mara mbili, mchezaji wa kwanza kabisa duniani kutambulishwa mara mbili. Na niwaambie mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla ambao wanaitakia mema klabu yetu Young Africans, bado Clatous Chota Chama anatambulishwa kwa mara nyingine mpaka zifike tano. Mwamba wa Lusaka atamtambulisha mara tano. Leo ni ya pili, bado nyingine tatu. Watu wasitikisike, sindano itakatikia ndani, acha dawa ingie taratibu. Ametua nchini, tumemtambulisha na moja kwa moja amekwenda kujoin kwenye timu, amekwenda kukutana na wachezaji wenzake na kuanza mazoezi. Ndugu yangu, Clatous Chota Chama alivyoingia gym, alivyomuona profesa wa mpira Pacome Zouzoua, walicheka sana, wakasema da, injinia ametengeneza Madrid ya Afrika na kuna raha kwelikweli. Hajamaliza maneno, Clatous Chota Chama akaangalia kulia, akamuona Dickson Job akiwa amenawiri, akamwambia da, nilikuwa napata shida, najichelewesha kila siku, nakula raha, kumbe Yanga kuna raha namna hii. Akatoa jezi kijana, akaanza mazoezi. Na kwa mara ya kwanza leo ukiangalia picha za Clatous Chota Chama unamuona ni kijana mdogo mwenye nuru yake, kijana mdogo ambaye alikuwa ameshakubwaza kubwaza huko na shida, lakini leo ana raha, anatabasamu, anacheka, ngozi imekuwa nzuri, kijana ananawiri, kijana amefurahi sana na yuko tayari kwa ajili ya kazi ya kuwaburudani mashabiki wa Young Africans duniani kote, tukianzia na kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4 pale Benjamin Mkapa.
Sikia maneno ya Ali Kamwe haya bwana, kwambia amenawiri Clatous Chota Chama kawa kijana mdogo.
Nafikiri la Chama ilishazungumzwa sana.
Hili limezungumzwa.
Yeah, na nafikiri hata kwa mashabiki tu wa mpira wanajua sio mtu mpya kumwangalia. Yaani wanajua ni mchezaji wa namna gani. Kwa mashabiki wa Yanga wanachokitamani ni kile ambacho wamekishuhudia kwa miaka yake 6 hapa nchini wakione tena katika kikosi chao. Na nafikiri It's difficult, yani kiukweli kabisa ni kwa vyovyote vile, yani kama wanakuwa wanaanza wote watatu kwa pamoja ama mwingine anatokea kwenye benchi
Kwa maana ya Chama, Ki pamoja na Pacome.
yoyote, hata kama ni Maxi, anyone Mudathir, hey, yani kati ya hao wanne hao yoyote yule ambaye, maana imagine labda Max, Pacome na Azizi afu unamnyanyua Chama kwenye benchi, ama sijui Chama, Pacome na Max unamnyanyua Azizi, labda sijui, yani vyovyote vile utakavyotaka wewe.
Mao umesema watatu, basi ni wanne tena.
Nafikiri unakuwa una options za kutosha na kila mmoja anakuwa anampush mwenzake, anajua nafasi hapa ni finyu, hakuna mtu ambaye atapata nafasi kirahisi, kwa kila mtu anawania hiyo nafasi. Nafikiri ni squad depth nzuri sana. Kuhusu performance yake ndani ya Yanga, nafikiri kwa wanayanga inabidi wasubiri muda sio mrefu, na siku tayari zimeshaanza kumiminika. Umeona wachezaji wameshaanza kuripoti, wako gym, wanaanza taratibu, pre-season ndio inaanza. Kwa hiyo nafikiri soon watashuhudia nini ambacho anaweza akafanya kwenye timu yao, lakini make no mistake, wamepata mchezaji mwenye class. Na class kitu kimoja, nini ambacho anaweza akakifanya kwenye timu yao ni kitu kingine tofauti. Ndio maana nasema yeye mwenyewe matumaini yake ni kwamba Gamondi, I want to show you something.
Yeah, sawa.
Nini ambacho naweza nikakifanya. Na kiukweli sasa hivi Gamondi, yani unajua anakuwa yani katika kocha ambaye yupo katika mazingira ambayo hahitaji yani kuongea maneno mengi, ni yeye ataambia jamani, mimi timu yangu ninavyotaka kucheza ni hivi, ninachohitaji kutoka kwa kila mchezaji ni A, B, C, D, hivi ndivyo tunavyofanya.